Yanga mzuri, Yanga mzuri sana, mzuri sana, Ahli mzuri sana kabisa, Simba mzuri sana, kila kitu Tanzania mzuri sana kabisa.
Yanga? Kwa hiyo mmeridhika. Are you satisfied with
Wao arafu na Yanga naenda Egypt 6-0, Ahli nachukua 6-0.
You are going to beat Yanga?
6-0, 5-0, like this one.
Why you say that?
Ahli kama Egypt 5, 6 like this one.
Why you say that?
Yanga nzuri sawa, lakini Ahli nzuri sawa. Kama Simba, wewe makumbuka Simba kama like this, kama narudishia Egypt 5, 4, 6 like this one.
Bwana, unasikia wanasema ukienda kule 5-6.
Yaani sikufichi, Al Ahly wenyewe wataenda wanasimulia kule kwao kwamba mziki waliokutana nayo Jangwani hapo sio poa. Unajua Yanga ameshambulia dakika 90, wachezaji wamemwagika jasho za kutosha, ni venye tu refa hakuwa upande wao. Ila kama refa angetenda haki, mwanangu Yanga zile faulo ambazo walikuwa wananyima pale mbele ya goli, Aziz Ki angetia kamba.
Lakini Waarabu nasikia wanasema kwamba Yanga kule ni 6-0, 5-0.
Ni kawaida kwa sababu walichokipata hata wenyewe hawakutegemea. Yaani haya matokeo hata Al Ahly mwenyewe hakuyategemea kama anaweza kupata suluhu hapa.
Ya sare haya.
Kwa hapa kiukweli kila wanapotoka uwanjani wanasujudu, wanashukuru Mungu. Yaani hapo timu nzima imepiga goti. Si haikuwa kitu rahisi.
Sasa kati ya Simba na Yanga nani ampe pole mwenzake mpaka sasa hivi?
Wote tupeane pole kwa sababu matokeo tunaenda nayo sio mazuri. Yaani timu za Tanzania matokeo tunayopata sio mazuri, lakini kuna timu ambayo inaonyesha hata hali ya upambanaji kwamba inaweza ikafanya chochote muda wote. Kiukweli mimi naona Yanga wanachokifanya muda wote, saa yoyote wanaweza kupata matokeo mazuri.
Kwa hiyo matokeo haya leo hataki kunyoshewa mtu kidole wala nini.
Hamna kulaumiwa baba, watu wamepambana. Hebu angalia sisi ratiba yetu. Mechi inayofuata tunafuata Wydad kwake, alafu tunageuka naye kwa Mkapa. Hadi Wydad anafika hapa, Simba tayari tushashika mkia, shughuli yetu imeishia hapo.
Na tumeona magoli ni yale yale ya second balls yanafungwa. Kule alifungwa goli 3 na hapa karuhusu goli moja, lakini second ball. Unafikiri shida ni nini?
Ndo kama nilivyosema kwamba mwenye bahati ndo anayeongoza. Ukiangalia quality wachezaji wamepambana jamani. Ile goli, yani sielewi hata nilizungumzaje, lakini ile goli limetokea papatu papatu. Alikuwa hata goli la mpango. Pestao amekutana nao kichwa, akapiga kichwa kwa goli. Sio goli la mipango. Yeah.
Goli la Pacome unalionaje?
Goli la kifundi sana. Yaani leo ndio man of the match Pacome. Na Pacome ataendelea kuwa man of the match hadi dunia inageuka.
Kwa hiyo tuseme Young Africans ana pointi 1 sasa hivi. Anafuata Medeama kule Ghana. Unafikiri Young Africans anaweza kuqualify group?
Anaweza akimpiga kule Medeama akageuka naye Bongo, anavuka.
Na Medeama pia jana ameshinda. Ana pointi 3.
Yaani ile kundi la Yanga ndiyo kundi gumu katika mashindano haya. Watu wanachukulia poa, ndiyo kundi gumu. Yanga amekupangiwa kwenye kundi gumu sana na wanapambana na watashinda inshallah. Kundi walilo nao Yanga ni gumu, sio kama kwetu. Si kwetu kule, yani ni michekechea mitupu, si wenyewe tu si tunakwama wapi.
Kwamba
Timu yetu kule, kundi letu ni wabovu watupu ndo wako mule. Yaani mtu ugenini unashinda, mtu ugenini unafungwa, yani mambo hayaeleweki, vurugu vurugu.
bwana, baada ya sare ulikuwa unasema tuna imani na Benchika.
Msemaji alituambia kwamba tuna imani, alikuwa hiyo ni nyimbo ya Ahmed Ally, alikuwa anaimba kwamba tuna imani na Benchika na Benchika. Lakini kiukweli tatizo la Simba sio kocha. Kocha atakuja. Alafu kitu kingine cha kigundua leo, kocha wetu sio mvumilivu.
Kocha wenu Benchika mpya.
Sio mvumilivu. Ukiangalia Benchika sio mvumilivu. Wewe alikuwa anarusha mikono, anawalaumu wachezaji hadi nikasema kweli ipo siku atampiga mtu makofi uwanjani. Kwa wachezaji wanapocheza vile analalamika kocha, anajikunja, anaambia kocha tulia, this is Simba. Angalia sasa kila kocha anayekuja Simba ana miujiza yake. Kocha huyu amemwona Onana bonge la player, kamwanzisha kafanya nini? Yaani kiukweli Robertinho alimwamini Kibu, afadhali hata jicho lake liliona.
Robertinho naye
Lakini wale aliyemuona Onana, kama ndo kocha kamuona Onana, kocha hatuna.
labda zile ni mbinu tu za kumharibu mpinzani.
Simba sasa hivi tunahitaji matokeo. Yaani inabidi uweke full squad. Ukiangalia kikosi cha kwanza kimeanza cha pili, cha pili kimeanza cha kwanza, kikosi hakieleweki. Chama sasa hivi anakaa benchi. Yaani hata sielewi anaipanga hichi kikosi nani.
Watu wengi walikuwa wanasema Al Ahly kama atacheza na Simba vile alivyocheza Al Ahly, kama atacheza na Yanga kama alivyocheza na Simba EAFL atafungwa magoli mengi. Leo vipi, kacheza vile vile au
Kabadilika sana. Al Ahly leo kabadilika sana.
si yule yule?
Kati ya full mkoba cha kwanza, alafu cha pili hajakaa nyuma kama alivyokaa kwetu. Walikuwa wanapishana hivi. Na ndio maana mechi ilikuwa ngumu. Lakini kiukweli wanajeshi wa Yanga nimewakubali, wamepambana.
Allah waendelee kuwatunza, wanaweza wakapata.
Katika nini? Katika matokeo yale matatu. Umeelewa vizuri? Mashabiki wa Yanga ni wastaarabu. Mashabiki wa Yanga wanajua wanachokifanya. Mashabiki wa Yanga wanaridhika na kile ambacho kinaenda kujitokeza uwanjani, kwa sababu tayari wakitoka nyumbani wanakuwa wameshaandaa matokeo ambayo yapo kichwani kwamba matokeo ni matatu. Iwe isiwe kwenye mpira lazima matokeo matatu yafanye nini? Yawepo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kama tumepata draw ni moja katika yale matokeo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi nikwambie kitu kimoja. Yanga wamecheza mpira mzuri. Yanga wamecheza mpira mzuri, wamepossess mpira vizuri, Al Ahly wamecheza mpira mzuri. Ushasoma vizuri. Kwa hiyo kiufupi nikwambie kitu kimoja. Mwenyezi Mungu anasema man yashkuru kalila hata kathira jida. Asiye kishukuru kidogo hata ukimpa kikubwa hawezi akashukuru. Kwa hiyo hii draw usiione ndogo. Huenda Mwenyezi Mungu kuna makusudio mbele amefanya nini? Ameyaweka. Umesoma vizuri? Sisi malengo yetu ilikuwa ni makundi. Sisi hatuidai klabu, hatumdai rais wetu, hatuwadai wachezaji, hatudai benchi la ufundi. Umeelewa vizuri? Hata sisi mashabiki hatuna deni, hatudaiwi na hao wachezaji kwa sababu tayari kile ambacho tulikuwa tunakitaka katika malengo yetu tulishakipata. Tumepewa makundi. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Hii iliyofuatia sasa bonanza sio bana. Mungu anaamua mwenyewe. Kama ulimuomba hatua ya makundi ufike na amekupa. Umeelewa vizuri? Kinachotakiwa na kumshukuru. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hiki cha ziada ana hiari akupe au asikupe. Na kama akitunyima mwaka huu, kwa sababu mwaka huu tulipanga hatua ya makundi na wachezaji tuliokuwa nao tumeona kabisa wamekizi vigezo vya kutuingiza nini makundi. Hiyo nyingine sasa iwe ziada ambayo Mwenyezi Mungu akiamua sasa kutupa atupe, asipotupa tutajipanga mwakani, tutachukua watu ambao tayari watakuwa wapambanaji katika kuingia hatua ya robo finali. Mwaka unaofuata tutaenda nusu.
Na viongozi wetu wako wazi.
Bwana, mtani wako pia kule nchini Botswana naye ameambulia sare mapema kabla ya mchezo wako huu. Labda baada ya matokeo yale, nyinyi kama wananchi mashabiki mliingia na tahadhari gani uwanjani kwenda kushangilia timu yenu?
Tulijiandaa, umeelewa vizuri. Ukiangalia watu wengi walikuwa na hamasa ile ya Baka Day. Ushasema vizuri, tulijiandaa sisi kuja kuleta hamasa. Na sisi, mimi nikwambie tu ukweli, hakuna mashabiki bora wanaojua kushangilia kama mashabiki wa Yanga. Mashabiki wa Yanga wakiingia ndani huwa hawatulii. Ushasema vizuri, mashabiki wa Yanga wakiingia ndani huwa hawatulii. Umeona Waarabu pale walikuwa wachache, walikuwa wanatufanyia fujo. Sio kama uliingia ndani. Walikuwa wanafanya fujo, lakini watu walifanya nini? Walitulia. Lakini kama ingekuwa sisi tuko kwao, fujo zile tungezifanya sisi. Saizi ungesikia kafu tayari, yani hata kuja kucha asubuhi tayari rungu lingefanya nini? Lakini hawa jamaa huwezi kusikia chochote kimefanyika. Hatujui wana dawa gani, wana uchawi gani. Lakini mimi nikwambie kitu kimoja, hamasa sisi ni kawaida yetu kuileta uwanjani, na Tanzania hii hakuna klabu yoyote inayojua kuhamasisha zaidi ya mashabiki wa Yanga. Mimi nikwambie tu ukweli. Ushasema vizuri. Kuhusu huyo mtani ambaye umeniuliza mimi huwa sipendi sana kumtaja. Kwa sababu mchana nilipokuwa na wewe tunaongea klabuni pale wakati tunachukua jezi. Umeelewa vizuri, jana nilikwambia hivi, mimi sina dua zuri kwao. Niwaombee dua zuri wao na ni wangu, baba wangu mzazi wale, dada zangu wale, kaka zangu wale. Mimi niwaombee dua za nini? Yaani sisi sote Tanzania nzima tukae tu tunaungana tunaomba dua kwa ajili yake. Yaani maana tuna kazi zingine. Watu, mimi nahitaji familia yangu iende shule vizuri, isome vizuri, kuna ada, siku kuna mambo gani. Yaani niache kumwomba Mungu mambo ambayo ni muhimu kwangu, nenda nikamwombee dua. Yeye iweje?
Pengine unamwombea dua njema kwa sababu na yeye anawakilisha nchi kama ambavyo wewe unawakilisha nchi kwenye michuano hii ya kimataifa.
Sikiliza brother, nikwambie kitu kimoja. Kila mtu anawakilisha nchi kwa nafasi yake. Mimi siwezi kumwombea dua lolote zuri Simba wa create kwa sababu anawakilisha nchi. Kipi babu? Anakuja kufanya vitu vyake vya ajabu ajabu. Umeelewa vizuri? Ngoja nikwambie kama